Morning for all. So this game also, like JKT, is a strong game. Is another games of cup. That's not a game of championship. So we will do everything to win this game and take 3 points. If the fans are not happy, also us, we are not happy. We really want to win the last game. Also for me, that's my first game with Young African. So when one coach arrived in new club with another team, he really want to win his first game. But we draw. So I am sorry, I am agree with the fans. They are reason because we are a big club, big team, and the fans want to win all the game. But believe me, also me, coach, and the players, they want to win all the game. So for tomorrow, we will do everything to win this game because we really need 3 points. That's very difficult to play against a team who they play with one block team very, very back. The JKT, they play 80%, 90% like that. And they want only one thing, to make one counter attack to try to score one goals. So when we play against a team like that, we must to be patient, not be nervous. We must to keep the ball and prepare. And one time in the game, we will find a gap. So last game we are not lucky. We have many many chances to score. Football sometimes is like that. We can do everything. The ball not want to go inside the box. That's football. We must to accept that. But there's not will be happened two times, three times. And also the goalkeeper of JKT, he make a very good save. So bravo for him. And now we look about KMC for tomorrow, and we will do, I repeat, we will do everything to win this game. And we agree with the, again, we agree with the fans. They are not happy, but I repeat again, also us, we are not happy because we really want to win all the games. That's like that football. To send them one message, so we fight, we work very hard, and we will do everything for them, for the president of the club also. The player know what they have to do tomorrow and also in the future. If we are here to win titles, we are not here to joke. So they are not must to be worried because only one game draw. We have got many, many games to play against. So everything is possible. It's not late. We have time, but also we must to do everything to win all the games. We try to do that, to give a very good enjoy for the fans, because they are with us, but we also we are with them.
Sisi kama wachezaji tumeandaa vizuri mpaka sasa hivi. Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kwa sababu kujiandaa kwa mchezo wa kesho, tume draw mchezo lakini tumepata pointi moja. Sisi imetuasili kwa sababu tumedonesha pointi mbili, hajapata pointi tatu. Lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi tatu, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi inakuwa niseme ni finali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri, wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi tatu kesho. Timu wote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa 100%, maana naye pia anataka pointi, naye pia anajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si ati pressure, kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza. Kwa hiyo hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa 100% kuweza kutudhibiti. Na watu siwafunga pati hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho anaweza kupata matokeo pointi tatu. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri na sisi tumejiandaa vizuri, tenda kubishana uwanjani pale. Mwenye quality nzuri ataweza kupata matokeo. Mpya, kocha ni mpya na nadhani ana siku chache tu kuingia kwenye timu. Kwa hiyo falsafa yake tunaweza kuiangalia mazoezini na tuweze kuikariri siku baada ya siku. Lakini kwa nadhani mchezo wa kesho mwalimu na sisi wachezaji tunataka ushindi. Umuhimu ni ushindi. Alafu nadhani Vitu vingine taendelea mbele zaidi, lakini kesho sisi tumejiandaa vizuri na mwalimu katuandaa vizuri kuweza kupata pointi tatu kesho.